Mambo vipi? Leo naenda kutunga wimbo kupitia application ya akili bandia inaitwa ChatSmith. So nitaifungua hii ChatSmith akili bandia, nitasubiri load, then nitaiambia hivi tunga wimbo wa mashairi. Then nitagusa mahali pameandikwa talk hapa, chat with Smith. Hii ni application ya bure, lakini unaweza ukalipia ili upate functions za rahisi zaidi. So hapa nitaiambia hivi tunga hadithi. Tunga hadithi ya Kiswahili. Hadithi ya Kiswahili. Tunga hadithi. So nimeambia tunga hadithi ya Kiswahili yenye kufurahisha. Then unagusa neno unaisend, yenyewe ndio itanitungia hadithi. So ni swala la muda tu hapa, nakwambia AI is typing. Kwa unasikilizia tu hapa. Ishaanza kunitungia hadithi, check hiyo. Bwana. Sasa wale wanaotengenezaga hadithi, wanaotengenezaga maudhui za story story, unaweza kutumia hii ChatGPT alafu ukatengeneza hadithi, ukaendelea kutengeneza, ukaedit kidogo tu, ukaendelea kutengeneza hela huko YouTube. Yaani siku hizi bwana, kutengeneza hela ni wewe tu, huo umeshindwa. Cheki tusome hii hadithi. Hapo zamani za kale, kwenye kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya Verde, aliishi msichana mrembo aitwaye Amani. Alikuwa na ndoto ya kuwa mtunga mashairi maarufu. Amani alikuwa akisafiri mara kwa mara kwenda kwenye miti mikubwa mkubwa wa mwembe ambao ameketi katika kivuli chake na kuandika mashairi yake. Siku moja aliona kundi la ndege wakiruka angani. Yaani hadithi imetungwa na AI au akili ya bandia. Bwana, teknolojia inaenda kuwa mbali zaidi. Usisahau kusubscribe na kuletea video na updates kila siku na jinsi ya kutengeneza hela. Utumie vizuri simu yako, sio unakaa kiboya. Bye.